Ili uweze kupata nguvu ya kuomba. Amen, amen. Na ni muhimu sana kupata matokeo kutoka katika maombi ili uweze kuwa na maombi endelevu. Jumapili tulikuwa tunajifunza juu ya kutembea au kuendelea kutembea katika mamlaka na katika nguvu za Mungu, na tukasema kwamba kuendelea kutembea katika mamlaka ni essentially kufanya maisha yako yawe maombi, sio yawe maisha ya maombi, maisha yako yawe maombi, kwa sababu unapoelewa halafu na unapo experience nguvu ya Mungu katika maisha yako inakutia nguvu sana ya kuendelea mbele na inakupa upana sana wa eneo la kucheza, na inakupa utamu sana wa imani ulioipokea, kwa sababu inatengeneza uhalisia wa imani. Watu waoni matokeo. Sisi pasipo Mungu, au nibadilishe seme mimi pasipo mfano wa mzabibu na tawi lake. Akasema tawi lisilokaa ndani yangu, if you are not attached to him, usipokaa ndani yake huwezi ukadraw nutrients, huwezi ukapata vile virutubisho kutoka ardhini. Ni lazima tu kama sheria ya asili inavyosema ukae ndani yake ili uweze kupata virutubisho vinavyoweza kukuletea kukua na kuzaa. Amina. Lakini kuna kweli nyingine ambayo wakati mwingine sio rahisi sana kuiona kwa namna hiyo, kwa sababu hasa tunajifundisha na tunaelewa wote kwamba Mungu kama alivyo, tabia yake inayomtofautisha kama Mungu ni kwamba anaweza yote, anajua yote, yuko mahali pote na kadhalika na kadhalika. Sasa kule kuweza yote, kwamba yeye ni muweza na nguvu zote, omnipotent, sio maana yake anaweza hata kutenda dhambi. Haleluya. Sasa kama hawezi Mungu kutenda dhambi, anaweza yote kweli? Anaweza yote. Na kwa hiyo kama vile asivyoweza kutenda dhambi, hawezi pia Mungu kufanya kinyume cha mpango wake. Na uwezo wote, lakini hawezi kufanya kinyume cha mpango wake. Kwa ilimpendeza Mungu kwamba atende chini ya jua kupitia watu wake, na hilo halibadiliki. Na kwa hiyo pasipo mimi hatafanya lolote. Haleluya. Nataka turudie hilo kama tulivyosema lile la kwanza kwamba pasipo yeye mimi siwezi lolote. Pasipo mimi hatafanya lolote. Sio kwamba hawezi, lakini hatafanya. Hebu turudie sasa, tuseme hilo. Pasipo mimi hatafanya lolote. Kwa hiyo you wonder, kwa nini Mungu amwambie Eliya kwamba nenda kajionyeshe kwa Ahabu, halafu nitaleta mvua. Halafu Eliya anakwenda kujionyesha kwa Ahabu, akimaliza na mambo yote makuu na miujiza yote, anakwenda bado kumuomba Mungu alete mvua, halafu anakwenda kumuomba mara saba. Yaani kama vile Mungu amwekea mgomo. Kwa nini Mungu tu alipomaliza pale asingeleta mvua? Kwa nini anashindwa? Lakini lazima kuwe na mtu fulani atakaye mpa access Mungu ya kufanya kitu fulani, and that is prayer.
Tunapozungumza juu ya maombi ni kumpa Mungu nafasi kupitia sisi kufanya mambo fulani. Haleluya. Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Taanza mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Alikuwa anatafuta samaki wakubwa, watafuti samaki wadogo, wanashika ile mamilitume yenye jina. Na alafu Mungu akaruhusu wakamkamata Yakobo, akamkata kichwa. Watu wakasema hawa kwisha habari yao. Mchungaji wao, wao mfahamu mchungaji Ray yule? Namfahamu. Ndio, alikuwa anarukaruka sana kwenye Facebook we. Kwisha habari yako, ameshakata kichwa. Sasa ngojea uone kanisa litakavyopukutika. Kanisa likuputika. Kamata Petro. Akamata Petro. Sasa sijui Petro ni mzee kiongozi, sijui yupo Petro mwingine hapa, mchungaji Lamwashi. Kamata Lamwashi. Akatia ndani. Sasa ikawa coincidentally, wakati alipomtia ndani ikawa ni wakati wa mikate isiyochachwa. Kwa hiyo ilikuwa wakati wa sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo hakuweza kumuua kwa sababu sheria isingeruhusu. Huwezi ukafanya mambo hayo ya najisi wakati ambao ni kipindi cha sikukuu au takatifu cha ibada takatifu. Kwa hiyo akamfungia ndani ili Pasaka ikipita tu amkate naye kichwa. Wayahudi washangilie zaidi na kuzimu ifurahi kwa sababu wamepata ushindi, wameonyesha wana uwezo. Sasa Biblia inasema mstari wa 5, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nataka kuambia aina hii ya juhudi. Aina hii ya juhudi ni ile aina ambayo huna haja ya mchungaji kuambia twendeni tukaombe. Ndio aina hii ya juhudi hii. Wala sio ile aina ya juhudi ya kujituma, ni ile aina ya juhudi ya mazingira kukutuma. Sasa mzee Yakobo, unajua mtu unayemjua ukiambiwa kafa inatisha. Tena ghafla, afu kwa kukatwa kichwa. Alafu unaona kabisa kwamba amekamatwa na mwingine yuko ndani. Maana akishakatwa na huyo kichwa atakamatwa na mwingine, atatiwa, yaani labda tuache habari ya imani hii. Kwa hiyo ilikuwa ni maombi ya kilio kweli kweli. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Nataka kuambia wengine wengi walikuwa wanaomba mle ndani, wale walikuwa hawaamini hata maombi yao kwamba yanaweza kujibiwa. Lakini wakaomba kwa juhudi. Walipokuwa wanaomba, walikuwa wanampa Mungu nafasi ya kufanya kitu fulani. Maana Mungu hupenda anapoombwa afanye ili ijulikane yuko Mungu anayeweza. Na Mungu anafurahia sana situations ambazo hazina namna yoyote, kwa sababu huyu aliwekwa kwenye gereza ambalo leo tungeita maximum security prison, gereza lenye ulinzi usio wa kawaida. Yaani mle huwezi kutoroka, wala watu wako na marafiki zako hawezi kuja kuvunja wakakuiba, haiwezekani. Alikuwa amewekwa, amelindwa na kuta nne, na sio tu hivyo, wale wanaokaa karibu naye, wanayefungwa karibu naye na walioko nje, wote walikuwa na amri, wanajua akitoroka mfungwa namna hiyo, vichwa vyao ni halali ya serikali. Kwa hiyo huwezi kutoroka, it's impossible. They were praying, walikuwa wanaomba, samahani nachanganya wakati mwingine lugha niwe radhi. Walikuwa wanaomba kitu kisichowezekana. Na kwa hiyo aliyekuwa anaweza kujibu ni Mungu pekee yake, lakini asingelifanya chochote kanisa lisingeomba kwa juhudi. Na kwa hiyo kanisa lazima muombe. Unataka mafanikio yako, lazima uombe. Sio kwa sababu maombi yako yana chochote. Maombi yako yanampa Mungu nafasi, fursa ya kufanya vitu.
Biblia inasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa, sikukuu imepita sasa, mstari ule wa 6, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili. Maana yake alikuwa sio tu kafungwa kwenye gereza ndani, ukishaingia kule ndani ukifungwa, halafu kuna askari wengine wanafungwa minyororo na wewe, yaani ukitaka kutoroka utoroke nao. Tuko pamoja? Askari wawili, yaani ndani ya gereza. You can imagine Warumi hao. Petro hana hata kisu, upanga aliachaga kule bustanini kule. Yesu alipomsema akaona upanga, kumbe isime haina maana. Hana chochote, analindwa na vikosi vinne. Alafu ndani kule kwenye ulinzi mkali bado amefungwa na maaskari wawili huku na huku, ili kuhakikisha ikifika siku ya kwanza ya juma kitu hana, ili kuvunja nguvu ya kanisa. Usiku ule ule Biblia inasema alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, na ndio maana yake huku na huku. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara mstari wa 7, malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Mambo ya Mungu wakati mwingine yanataka chap chap. Malaika bana angeweza kumwambia haya, hebu nyanyuka hapo tu. Hapana, hapana. Kaambia hebu ondoka, amka, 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 amka. Petro hakupewa nafasi hata ya kufikiri, akasimama. Aliposimama anataka kuondoka tu, anataka kuacha hata asijifunge. Malaika akamwambia jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia jivike nguo yako. Ilikuwa kila kitu anapewa instruction, maana anataka kutoka gereza baya. Jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na lindo la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Hawakuwa na haja ya kukemea. Uweza na mamlaka na utukufu uliokuwa pamoja nao, walipofika hivi geti likaachia njia, ukawafungukia wenyewe. Biblia inasema wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha, yani akatoweka tu, akajikuta mwenyewe. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yamkini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani mwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba, wanamwombea hivyo. Mkesha bila kuambiana leo tukeshe, sababu kesho mzee Petro anakatwa kichwa. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina yake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia una wazimu. Wakamwambia you must be crazy. Kuna mtu anaweza kutoroka kwenye gereza la Warumi? Don't be foolish. Usitaki kutusanifu hapa. Yaani wangempiga vibao angekuwa karibu yule binti. Na wanaomba Petro afunguliwe. Yaani mambo mawili tofauti. Ndio nasema hivi, Bwana anaweza akafanya hata katika ujinga wetu. Lakini tunapoomba tunampa Bwana nafasi ya kufanya vitu vyake. Petro akawa huru. Wale askari bahati maskini wa watu walikutwa asubuhi wamesimama hivi, attention, wanakwenda kumchukua Petro. Sasa kamleteni. Kufika ndani hakuna mtu, askari wamebaki na minyororo yao mle ndani, wanaulizwa Kilichotokea hawajui. Askari wote toka lindo la kwanza mpaka waliolala ndani wote wakauawa. Yaani Herode alitoa tu amri akasema, nendeni mkawaue tu wote. Haiwezekani. Atatorokaje mtu? Haiwezekani. Kwa sababu tunamtumikia Mungu wa yasiyowezekana. Tuna siku 21 za maombi. Namshukuru Mungu kwa neema yake. Ni vizuri kweli Mungu akizungumza, na sio wakati wa kawaida, ni wakati wa kufungua. Na yale yaliyofungwa, hata kama yanaonekana hayawezekani, lakini kwa Mungu wetu yanawezekana na atafanya. Basi tujibidishe, tusimame, tumpe nafasi afanye. Wiki hii tumesema ni ya mapambano. Kesho tutakuwa tunapambana kwa ajili ya huduma yetu. Tunataka kuona Bwana anafanya kupitia sisi, anafungua watu wake katika jiji letu, katika nyumba zetu, katika vyuo vyetu. Tunataka kuona Bwana akifanya. Tunataka kuona watu wakikimbilia mahali sahihi, na inawezekana kabisa, sio jambo gumu kabisa kwa Mungu wetu, kwa sababu sisi hatuwezi, lakini yeye anaweza, na tukimpa nafasi atafanya. Tuombe. Baba yetu Mungu.